Kuna nukta nataka niigusie kidogo. Kuna baadhi ya watu wazungumza watu wa sunna wanaposema kuwa wako katika haki na kutumia mfano wa hizi dalili kuwa nyinyi mwajitakasa nafsi zenu kuwa mko katika haki. Yani bimaana wao wataka ahlus sunna waseme sisi tuko kwenye batili, sio maana yake maneno. Yani wasiseme wako kwenye haki. Na yeye wakati huo akiwazungumza ahlus sunna kwa maneno hayo hajajitakasa nafsi yake kuwa yeye ndio yuko kwenye haki, hawa wako kwenye batili. Hapa kuna suala la mtu kujitakasa nafsi yake na kuna suala la mtu kuitakasa njia aliyokuja nayo Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ieleweke. Ahlus sunna hawasemi kuwa wao ni watu wa peponi. Yani sasa hivi mtu wa sunna akasema mimi nenda peponi mimi, ile wala hutaliona kwa mtu yoyote akilisema maneno kama hili. Lakini ahlus sunna wasema ile njia wanaoifuata ni njia ya haki, ni njia ya haki. Kwa nini? Kwa sababu ndiyo njia aliyokuja nayo nani? Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ndiyo njia aliyowaachia masahaba wake na masahaba wakaifundisha kwa huu umma. Kwa sisi tuamini kuwa haiwezekani njia aliyokuja nayo Mtume sallallahu alaihi wasallam na wakaifuata masahaba kuwa ni njia ya batil, haiwezekani. Bila shaka itakuwa ni ya haki. Na ndio maana ahlus sunna wasema sisi tuko katika haki. Kwa nini? Kwa sababu tuifuata hii njia. Hawajasema sisi twenda peponi.